Hadi mwisho wa kipindi chako hiki cha Asubuhi na ZBC. Kwanza kabisa niwatakie heri wagonjwa na Mwenyezi Mungu awape nafuu, wapone haraka ili tuweze kushirikiana nao katika shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa. Na wale wagonjwa wawe pole, waliokuwa na mitihani Mwenyezi Mungu awape subra wakati kama huu ambao unakuwa mzito kwao. Basi tuanze na kipindi chako cha Asubuhi na ZBC. Nimepata ujumbe hapa. Ujumbe huu unaniambia nataka kuna tuanze na kipindi chako cha Asubuhi na ZBC kwa leo tutazungumzia kuhusiana na Law Day, siku ya sheria. Lakini baadaye kidogo nitakuja kumtafuta Kashmir atuambie kuhusiana na kuna moto umetokezea jana usiku wapi. Kwa hiyo tutakuja kumtafuta, lakini kwanza kabisa na tuwakaribishe wageni wangu, ambapo upande wangu wa kulia huku tunaye naibu mrajisi wa Mahakama Kuu Vuga, Mheshimiwa Ali Amiri Haji. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari Saleh.
Safi. Maandalizi yamefikia pazuri?
Yamefikia pazuri.
Asante. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Sabra Ali Muhammad ambaye ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya sheria ambapo itafikia kilele chake tarehe 10 mwezi huu, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein atakuwa mgeni rasmi. Nini mengine yameandaliwa, tutasikia watatuambia. Lakini pia ni mwendeshaji wa mahakama ya watoto, ndio kesi.
Sasa
Jana tumekusikia ukisema kwamba hazifikii vizuri, wazazi wanakuja kufuta, ni sahihi?
Baadhi za Sio zote.
Baadhi. Lakini hayo na mengine mengi ambayo tumekuandalia, endelea kuangalia tu kipindi chako cha Asubuhi na ZBC. Tuanze na Mheshimiwa Ali Amiri, tuambie tu kwa ufupi siku ya sheria mwaka huu, maandalizi yake yakoje na vipi wananchi mnawataka katika kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba siku hii inakamilika vizuri? Na
asante sana mtangazaji, asante sana watazamaji. Siku ya sheria ya Zanzibar kwa mwaka huu nategemea kuadhimisha tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2016 katika viwanja vya Victoria Garden. Katika mwaka huu tuna kauli mbiu ambayo inasema matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii yanaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa sheria na amani ya nchi. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tumeichagua mwaka huu. Maadhimisho rasmi yalianza jana ambapo Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar alikuwa na mazungumzo na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali akielezea juu ya sherehe hizi na mambo mengine ya kimahakama. Baada ya jana, kesho asubuhi saa 12 asubuhi nategemea kutakuwa na matembezi ya kuadhimisha siku ya sheria ambayo yataanzia Mahakama Kuu ya Zanzibar kupitia ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, kupitia skuli ya Haile Selassie, Michenzani, napita kituo cha polisi cha Mwembe Madema hadi Maisara. Na matembezi haya yameandaliwa rasmi kwa wadau wa sheria wenyewe pamoja na wananchi wote. Kwa hivyo wananchi wote saa 12 asubuhi tunawakaribisha katika matembezi hayo. Siku ya Jumatatu nategemea kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ataweka jiwe la msingi katika jengo la mahakama ya watoto iliyoko Mahonda, mkoa wa Kaskazini Pemba. Na vile vile tunategemea wananchi, tunawaalika wahudhurie kwa wingi ili kuona namna ambavyo tuna mahakama mpya ambayo tunaianzisha. Na kilele cha sherehe hizo kama nilivyosema itakuwa siku ya Jumatano ya tarehe 10 ambako maadhimisho kama kawaida yatafanyika katika viwanja vya Victoria Garden, na mgeni rasmi tunategemea kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Jioni ya siku hiyo kama saa 10 jioni tutakuwa na mechi ya mpira baina ya nasema ni mchanganyiko wa watendaji wa Wizara ya Sheria na Katiba Pamoja na Chama cha Wanasheria wa Zanzibar. Hiyo ndio ratiba kwa ufupi ambayo imepangwa.
Mheshimiwa Sabra, hem tuambie wananchi mwashirikishaji katika kuhakikisha kwamba haya maadhimisho yanakamilika, na jingine kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja kuna kesi nyingi zinazohusu watoto huko na kutakuwa na uzinduzi wa jengo ile, labda unaambiaje wananchi?
Kwanza asante ndugu mtangazaji. Tumejiandaa katika kushirikisha wananchi katika sherehe hizi, kwanza kwa kutoa matangazo mbalimbali. Pili, kuna ambao tumewaalika, kwa hiyo wote tunategemea ambao kushirikiana nao. Kuhusu kuanzisha mahakama ya watoto mkoa wa Kaskazini, tunataka kuambia wananchi kwamba kwa sababu mwanzoni wananchi walikuwa wanalalamika ambao wanakuja mahakamani Vuga kwamba ni nauli na mbali. Kwa ile mahakama kuwekwa pale ya Kaskazini itasaidia kwamba wale ambao wanakaa mkoa wa Kaskazini Unguja iwe ni urahisi kwao kuweza kufika mahakamani kwa muda.
Asante. Baada ya kupata kwa ufupi kidogo, na wewe sijakupa ruhusa ya kuchangia kwa sababu tutapata na mambo mengine. Kwanza tuelekee huko huko Kaskazini Unguja ambapo tumtafute mwandishi wetu Kashmir Haji. Kuna ya kuungua moto wapi? Tumtafute ni sehemu gani ambayo imeingia moto na kuna kitu. Kashmir. Halo. Habari za asubuhi Kashmir.
Njema, habari ya kazi?
Njema kabisa. Kuna taarifa kwamba jana usiku kuna moto umeingia katika maeneo ya kaskazini. Kwa sehemu gani na nini ambacho kimeathirika na moto huo?
Kweli, kuanzia majira ya saa 1:30 hadi 2 kasoro kidogo, mashamba ya miwa yaliyokuwa hapa Mahonda, eneo la Kitope Mto Mchanga, ulizuka moto kubwa sana ambao takribani umezimika majira ya saa 7 za usiku na kuathiri maploti mengi sana na kutia hasara kubwa sana hapo jana, ambapo vikosi mbalimbali vya zimamoto, jeshi la polisi na wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda cha sukari na watu wengine walijumuika kudhibiti moto huo, lakini kutokana na hali ya upepo ulivyokuwa mkali sana, ilichukua muda kuzima hadi majira ya saa 7 kasoro hivi ndipo ulipodhibitiwa moto huo na kuteketeza takribani maploti yapatayo 5 ya shamba la miwa hapa Mahonda.
Ni wiki hii kulitokezea moto kama huo, labda chanzo chake ni kitu gani hasa kinachosemekana au bado hakijajulikana?
Kusema kweli, mashamba haya yanavyochomwa moto chanzo chake hakijui na hakipatikani kwa dharura. Kwa mfano kama ile jana tunazima maploti ya manne yaliyokuwa yamefuatana, basi mmoja akaja miongoni mwa walinzi akasema na ploti jingine ile liko upande wa kaskazini tayari nalo linawaka moto na moto ni mkubwa sana. Sasa watu walibidi waliumiliki huu kwanza, kwa sababu ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko hata huko ulikuwa unaanza. Sasa imekuwa hakijulikani chanzo chake, lakini maploti ndio.
Tunakushukuru Kashmir. Kama tulivyosikia, labda taasisi tutakuja kupata taarifa kwa taasisi ambazo zinahusika na shughuli za jeshi la polisi pamoja na zimamoto, watuambie hasa yale mengine. Mheshimiwa Ali Amiri, tuendelee na siku ya sheria. Ujumbe wa mwaka huu unasema kwamba, unasemaje?
Ujumbe wa matumizi mabaya ya mitandao.
Matumizi mabaya ya mitandao inaweza kuwa chanzo cha uvunjifu wa sheria. Kwa nini pengine labda mkaamua ujumbe huo na bado Zanzibar sheria hii ya mitandao haijaanza kutumika huko?
Sheria ya mitandao kwa kweli kwa Zanzibar bado haijaanza kutumika. Sababu sheria ya mitandao ni ya Tanzania ambayo imeanza kutumika tarehe mosi mwezi wa 9 2015. Lakini kwenye sheria ile inasema kwamba itatumika na Zanzibar. Lakini kama tunavyojua taratibu za kisheria zilivyo, inabidi iridhiwe ile sheria, na kwa bahati mbaya sana wakati sheria ile ilipopitishwa, Baraza la Wawakilishi halijakaa tena kuridhia.